Habari zenu, habari za saizi, na najua mko salama. Mimi pia niko salama, niko mahali hapa, ni keja yangu, napumzikanga saa zingine hapa, saa zingine naenda mli. I have so many houses, labda 14. 14. Okay, unajua akili ni kitu muhimu kabisa. Kukuwa na akili na kukuwa na mwanamke na mwanaume ambaye wanajielewa, wanasikia, yani they have Omera Mungu, God gave you brain to think or to do things. Macho ni ya kuona, akili ni ya kufikiria na kufanya kitu. Wacha nikuulize, tumejua sisi sote ya kwamba Director J mtoto yake alichukuliwa na Mofa, hadi Mofa akamtumia pesa pale, na Mofa alichukua mtoto jana akapeleka kwa mganga juzi, not jana, juzi. Sasa mimi niko na swali hapa, between Jay and Bella, who is the head of the house and who forced to K aende msituni usiku bila security yoyote, bila hata polisi moja? Mmeenda. Pastor Nancy amesema muvumilie, mmeenda. Hata kama uchungu ya mwana juane wazazi, sijui ajuane kondoo. Uchungu ya mwana juane kondoo, ama inasemanga uchungu ya mwana juane parents. Bella tulijua vizuri mtoto alipotea. Na mara ya kwanza ulisema Director Jenda amepeana mtoto. Ni kama unasema kama ujijui wakati mtoto alikuwa anapotea, wewe ulikuwa wapi? Okay. According to my view, I know Bella ndiye aliforce Jay wa drive usiku wanatafuta mtoto msituni. Sasa if you lose your life, you lose the child's wife, you lose the life of the child, Jay lose his life, you also lose your life. Sasa utakuwa umesaidia nini? Nyinyi Mungu bado mnaweza zaa. Na sasa mmeenda usiku peke yenu. Sijasema mnaweza sasa mtoto iende tu hivyo. No, sijasema hivyo. Lakini kila kitu ambayo unafaa ufanye, you need to think before you do it. You need to work according how you behave like mtu wa Mungu yani. Just try to work like a man of God or a woman of God, I don't know. Doing things blindly will give you big problems. Sasa huu mofa ni mtu wa kutishia mtu mofa. Mofa. Ati ni face mofa hivi. Sasa mofa atakuja na bunduki mbili. Na piga ile nivunje hii hadi anguke. Mofa ni mtu wa kutisha mtu. Mbona nyinyi mlikuwa na mapolisi pale? Mbona mkuja na hata polisi moja peke yake? Huyu jamaa angesurrender. Yo yo yo. Ungepata mtoto yenu jana hiyo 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 usiku hiyo. Jamani, ungekuwa na mapolisi. Ungekuwa na polisi. Ungekuwa na polisi moja. Hiyo 57,000 utumia mofa. Shunga hata 20,000 uweke kando. Upewe polisi 5,000, 5,000 polisi wawili. Wakuja kufanyia hiyo kazi only one day, umemaliza hiyo kazi. Sasa wewe Bella amekupeleka mbio, mkikuwa na mwanamke ni boma. Mwanamke ambaye hajielewi. Hiyo boma sijui inaweza kuwa aje. Mwanamke ambayo hajielewi, I don't know how boma venye itakuwa. Yaani unataka kujigamba kama wewe ndio mwanaume kwa nyumba. I really hate that. Bella, I really hate that. Don't give Jay problems. Don't give Jay problems. Shenzi. Sasa umeandika hapo gari yenu imepotea, imevunjika. I don't know kama imevunjika. I don't know, I don't want to know. Vitu zingine Bella, hata wewe ningekatwa na hiyo panga kweli kweli. Vitu zingine mnafaa muelewe. Don't risk your life usiku wa manane. Hao hawezi kuua huyu mtoto. Hawezi kuua mtoto. Na huyu mtoto lazima mtafute tu na backup. Mwezi tafuta mtoto blindly venye mnamtafuta. That's very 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 stupid thought.
I really hate that. The life of the child najua ni muhimu, lakini you cannot risk. You people risk your life, the child is not risking her life, his life. Mkipotea wote nitakuwaje? Mtamweka waganga watakuwa na furaha sana. Mimi nimekemea hiyo mafikirio. Mafikiri ama mafikirio, I don't know. Kiswahili ilikuja na lori, haikufika nyumbani. Sasa mimi wacha nikuulize. Bella, you need to respect your husband. These petty behaviors you must stop. Respect your husband hata kama hajielewi, respect him. Hii ni message inaenda kwa kila mtu ambaye kuna bwana, ambaye kuna bibi. Ume umejua vizuri saa hii. Saa hii venye ndio tunaongea saa hii. Mwanamke akikukosea, don't dare taking your hand to her. Usijaribu kumpiga. Anaweza kufunga maisha. Mimi naenda court kila siku, naenda venye watu wana divorce hapo kwa court. Mtu ako na 50 years, hata na divorce mwenye ako na 70 years. Stupid, pumbavu. And wanawake, msichukue advantage kwa bwana mume wenu, mwanamume zenu ati bwana sasa hivi bwana hawezi nipiga, akinipiga naenda kumstaki. Sasa unamrule venye unataka. Hii kitabia nimeona nayo Bella kabisa. Is quarreling Jay every now and then. That's very bad. You need to change. Bwana akikwambia ngwe, stop it. Fuck. Shut the fuck up and stop it. Akikwambia mtoto alichukuliwa, wewe jua mtoto alichukuliwa. Akikwambia baby girl, hapa hatuwezi enda usiku huu, tungoje mama Pastor Nancy akuje. Msikize. Baby girl, hapa hatuwezi enda bila security. Tuende tungoje polisi moja wawili, tuende nao, kama pesa hakuna tungoje tutapata pesa kesho, watu walipe tuende. Sikiza eh. Ndio unamforce kama unakaa kama kondoo. Kondoo unajua kondoo ukiweka kichwa yake chini hivi hata kama mpiga ameweka tu matako yake hivi, kondoo unampiga. Hata umpige head, kondoo bado anakuangalia hivi. Kondoo ni kitu mbaya kabisa. Hadi kondoo unajua kondoo aiye na namkula na ananyamaza tu hata li. Aya yeye anamkula tu hadi amalize hii matako yake huku ndio anagundua kuna kitu inanukula, ilikuwa anakula matako yake. Kondoo, mtu akikwambia wewe you are stupid like kondoo, my friend, huyo jamaa amekutusi vibaya sana. Subscribe this YouTube channel. Don't forget to subscribe, like the video, share. Director J, apply your common sense. A woman should not control you as the way she's controlling you. Mofa, your days are numbered.